Wengi wa kifua kikuu wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji na mwisho wa siku kifua kikuu hakiponi. Kwa hiyo nitumie pia mkutano huu ambao nipo na waandishi wa habari kuwasisitiza waganga wa jadi kuwapa rufaa wagonjwa wa kifua kikuu na wagonjwa wengine ambao wameenda kwao. Umeshakaa naye mtu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, umempa dawa yako hapati nafuu, kwa nini usimwambie nenda hospitali ukapate huduma zaidi? Lakini pia tumechukua jitihada kama nilivyosema zamani, kwa sababu kwenye zahanati tunatumia vipimo hivi vya hadubini. Kwa hiyo katika kusafirisha makohozi hakuna kipimo, umeenda kwenye zahanati hakuna kipimo cha kupima sampuli ya makohozi, labda kiko kwenye hospitali ya wilaya au kituo cha afya. Kwa hiyo pia tumeingia katika baadhi ya halmashauri mikataba na bodaboda. Wewe utaenda pale kwenye halmashauri, kwenye zahanati ya kijijini kwako, watachukua sampuli au kwenye kituo cha afya, alafu ni kazi sasa ya bodaboda kupeleka sampuli ya makohozi kwenye hospitali. Alafu pia yakiwa tayari, wewe tunataka usiende kule, bodaboda atarudisha tena makohozi yale, majibu ya katika zahanati yako, na unapata dawa. Kwa hiyo ni kweli, yani changamoto kubwa ni kuwaibua wagonjwa wa kifua kikuu. Sisi kama serikali tunajitahidi sana, lakini tunaamini na kwa ushirikiano na wanahabari tutaweza kuibua wagonjwa wengi wa kifua kikuu. La mwisho ambalo nataka kusisitiza, nilitoa maelekezo kwa shule zote za bweni kutopokea wanafunzi wa bweni bila ya kuwa wamepimwa afya, ikiwemo kupimwa kifua kikuu. Narudia tena kusisitiza kuzitaka shule za bweni, kwa sababu pia watoto wetu hawako salama kwenye shule za bweni katika kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu. Narudia tena kuzitaka shule za bweni na waganga wakuu wa mikoa mkasimamie, ikiwezekana mpitie huyu mtoto ambaye mmemwadmit, nendeni mkaulize fomu yake ya afya iko wapi. Lakini nilitoa pia onyo kwa waganga na madaktari, watu wapimwe afya na sio kujaziwa tu fomu, kwa sababu tatizo fomu za afya zipo, mtoto anaenda kwenye kituo cha afya hospitali, anaambiwa tu amepimwa. Hata wazazi na walezi walione hili ni sehemu ya kuwakinga watoto wao na magonjwa. Sasa mtu anatoa 10,000 anajaziwa anaondoka. Kwa hiyo narudia tena kuwataka madaktari wazingatie weledi na viapo vyao vya kufanya kazi. Kama ni mtu anatakiwa kufanya tathmini ya afya, anatakiwa kupimwa, sio kujaziwa na kusema yuko salama. Kwa hiyo nawataka ma RMO, nendeni kwenye shule za bweni na ma DMO, mtizame kama watoto wote waliopelekwa kwenye shule za bweni wamepimwa afya na zipo fomu za afya. Hii kama hawajapimwa wamejaziwa tu, hili tutaendelea kulisisitiza katika vikao vyetu na madaktari.